Watu wamesaini mikataba. Mikataba inatakiwa kusainiwa na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Alafu na take it easy. Yaani unaona jambo la kawaida. Ndio maana watu wanauliza hivi, yaani tuna mifumo yote kwenye halmashauri zetu, mtu anaiba. Kuna internal auditor, kuna watu wa uchunguzi, kuna mkurugenzi anaendesha fedha. Yaani mtu anaiba, halafu halmashauri ipo, halafu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au vyombo ndio wanakuja kugundua. Sasa nataka kuona next week mnawasimamisha na mwanze kuchukua hatua, na tutazifuatia hizo hatua. Na wale ambao wamehusika kwenye implication ya jinai, tulikabidhi TAKUKURU na polisi, muendelee nao mapema iwezekanavyo. Kama nimewashinda mtuambie, kwa sababu hatuwezi kuona jambo moja, yani muda wote tunajadili jambo moja hilo. Tulikabidhi TAKUKURU, mnalo hilo jambo, mnajua wapi mmefikia. Kama nilikuwa niende kwa DPP nimekwenda, mlifuatilie. Next week lazima ameahidi hapa na mimi nitafuatilia. Nataka tuone majibu ya watu wamesimamishwa na mfuatilie kwa karibu kufikisha mwisho hizo hatua. Maana wakati mwingine yani nilikuwa naangalia almost tuna mwezi mzima tangu kikao tufanye kikao kile cha kupokea taarifa. Sasa mwezi mzima mpaka leo. Au wataalamu wako wa human resource wanajua walichokuwa nakifanya au walishirikiana kule hizo hela. Sasa wasiwaingizeni kwenye mambo yasiyokuwa na msingi. Maana naweza kuandikia barua jieleze na kopi nikampelekea rais.